Amejitokeza wa kutosha hapa nje ya pitch ya dimba la Benjamin William Mkapa. Leo mna jambo lenu.
Kabisa leo tuna jambo letu.
Leo kutoka kwa Madiba mpaka hapa Tanzania, Marumo Gallants wanakuja wakitamani wapate ushindi mbele ya Young Africans ambao nao wanatamani kuweka historia. Unadhani mchezo wa leo utakuwa mchezo wa namna gani?
Nafikiri mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga kwa ajili ya kupata matokeo ili tuweze kusonga mbele. Malengo yetu ni kucheza fainali na sio kitu kingine. Kucheza fainali na ikibidi tuchukue kabisa ubingwa. Marumo tunajua wamekuja na wenyewe wanaitafuta fainali, lakini waambie kabisa wamekuja kwenye kisiki cha mpingo. Yaani hapa hawataweza kuchomoka.
Mechi ya mwisho dhidi ya Rivers United kwa Mkapa hapa mlitoa suluhu ya mabao 0-0. Hii leo unaona ile hali ikijirudia kwa mara ya pili mkashindwa kupata matokeo ya kushinda.
Unajua kila game ina plani yake. Tulishamaliza mchezo kule Nigeria, kwa hiyo tulichokuwa tunajaribu kufanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunalinda tulichokuwa nacho ili tuweze kuqualify. Unajua mechi za kuqualify ni tofauti na za makundi. Kwa hiyo tunachotafuta ni kuqualify. Kwa hiyo game plan ambayo tuliingia nayo kwenye mechi ya Rivers United leo na Marumo itakuwa ni tofauti. Yaani leo ni kushambulia, ni kushambulia, hakuna namna nyingine.
Bwana, hii mvua inamaanisha nini?
Nafikiri ni neema. Ni neema juu ya neema.
Neema.
Ni neema juu ya neema.
Hii yasema Mayele apewe maua yake.
Kabisa.
Mayele apewe maua yake.
Kabisa. Kuscore goli 50 ndani ya season mbili sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Anapaswa kupewa maua yake. Ni striker wa mfano kuwahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Bwana, mechi ya mwisho mvua iliponyesha hapa mlikandwa goli 2.
Nafikiri kilichotokea ni kama kunguru kumnyia binadamu. Ni kama kunguru kumnyia binadamu. Siwezi kusema kwamba kunguru amelenga shabaha, isipokuwa ni dharura imetokea.
Bwana, asante sana bwana. Nikutakia mchezo mwema.
Nashukuru sana. Amina.
Haya.